Kwa sababu wanafanya propaganda kwenye mitandao hii, na sisi Waafrika wenzetu tunafurahia watoto wanabakwa, wazee wanauawa, wakina mama wajawazito wanapigwa na ile sima ya kwenye silaha, na halafu wanafurahia kwamba kisa si ni Mkongomani. Nimesema Mwafrika ni Mwafrika tu, we Mkongo, we Mtanzania, we Mnyarwanda, ni Mwafrika tu wewe. Lazima Waafrika tujitambue, tujue thamani yetu na uhuru wetu na mipaka yetu. Kuthamini na kuheshimu mipaka ya taifa lingine ni muhimu sana, sababu ni mipaka ambayo iliwekwa na jumuiya za kimataifa, kuheshimu mipaka ya nchi moja na nyingine. Tusiwaache Wakongo waangamie, tusiwaache Wakongo wauawe, tusiwaache Wakongo wawe wakimbizi. Tuwasaidie kama taifa. Mimi kwa mtazamo wangu, sizungumzii nchi zingine wakati nahitimisha. Tanzania, tuwasaidie Wakongo kidiplomasia na ikibidi kinguvu. Tulinde maslahi yetu kama taifa. Tunajenga SGR, tunaboresha viwanja vya ndege kwa maana ya kufanya biashara yenye uhakika zaidi kati ya Congo DRC, Burundi, Rwanda, Uganda na Tanzania, Afrika Kusini, Misri na kwingineko. Watanzania ni Waafrika, Wakongomani ni Waafrika, Wasomali ni Waafrika. Afrika lazima tuwe na mipango madhubuti ya kuiunganisha Afrika iwe nchi zinazoheshimiana na kuthaminiana na kupendana. Waasisi wetu wakina Mwalimu Nyerere na hata akina Lumumba, kina Kwame Nkrumah, kina Mandela na nini, walikaa wakiwa na malengo ya kusaidia Afrika isonge mbele, lakini Afrika ikiwa moja, sio vipande vipande. Tuna wajibu wa kuwasaidia Wakongomani sisi kama taifa kubwa, maana sisi kwa wale msiojua, Tanzania ina eneo square mita za mraba 900,000 plus. 900,000 manake unaingiza Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Kidogo ndio zinaifikia Tanzania. Lakini DRC square mita za mraba milioni 2.34 plus. Ni karibu nchi zote hizi za SADC. Ni eneo kubwa sana. Sasa kibiashara DRC ni muhimu kwetu sisi kama taifa, kulingana na eneo lake, ukubwa wa eneo lake, rasilimali zake. Sisi kama taifa tuna wajibu wa kuwasaidia hawa watu wawe na amani. Tusiwe na mawazo ya kupokea zaidi wakimbizi badala ya kuzuia mambo ya wakimbizi yasitokee. Kwa mimi ninachosema na kumaliza ni kwa sababu walishatoa maazimio, na moja ya maazimio ni wameagizwa wakuu wa majeshi ndani ya wiki moja kama sikosei, wakutane, watazame situation inavyoendelea mashariki mwa Kongo, then waje na majibu kwa viongozi wa mataifa haya SADC plus EAC. Mimi nashauri sana wakuu wetu wa majeshi mwasaidie Wakongo. Wakongo ni Waafrika wenzetu, Wakongomani ni ndugu zetu. Tshisekedi amechaguliwa pale kihalali, kidemokrasia. No border itself is right. Labda Mungu tuna mitume. Yawezekana Tshisekedi akawa na mapungufu, lakini mapungufu yake yasitumike kuwadhalilisha Wakongo. Tuangalie kwanza umuhimu wa kuwaprotect raia wa Kongo, kwa maana ya wajawazito, wazee, watoto na raia wote wa Kongo. Lakini pia Tuwasaidie Wakongomani kujenga jeshi imara. Nimesema Tanzania ni jeshi moja bora sana Afrika na duniani, na tuna wakufunzi wazuri sana. Wakongomani waombe serikali ya Tanzania waanze kutrain wanajeshi wao hapa, wapate mafunzo ya kijeshi Tanzania, kwa sababu wa Tanzania Nyerere alijenga jeshi imara lenye nidhamu na linazalisha walimu wazuri sana wa mambo ya majeshi. Nigeria wana jeshi zuri na vyuo vyao pia vya kijeshi ni vizuri. Afrika Kusini wanaweza wakaisaidia pia DRC kujenga jeshi bora na imara. Jeshi la Kongo ni dhaifu. Wakongomani hawana umoja na uzalendo. Wasaidiwe kujenga uzalendo kwa taifa lao, wapende taifa lao, walinde taifa lao. Na sisi kama Waafrika tusaidiane tu. Hakuna sababu, mimi nasema Mwafrika wa Kongo, Mwafrika wa Nigeria na Mwafrika ni wale wale tu. Afrika ni Afrika tu. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wa kuwasaidia kujenga mifumo mizuri Kongo DRC, kwa maana ya mifumo ya majeshi yao. Tshisekedi ana wajibu wa kuomba watu wamsaidie namna ya kutrain vijana wake Afrika hapa hapa, sio nje ya Afrika. Kwa sababu ukienda Goma kule, Kivu Kusini na Kaskazini, Katanga wapi huko, ni shida tupu. Yaani wanajeshi wa kule ni wanavaa tu combat, lakini kwa kweli sio wanajeshi. Ndio maana wale M23, M23 kwa sababu wana mafunzo kutoka kwenye mataifa fulani, wanapita tu. Jamaa wanajisalimisha, wanaacha silaha, wanajisalimisha. Sasa haiwezi kuwa na nchi kubwa yenye square mita za mraba, eneo lenye square mita za mraba milioni 2.34, alafu ukashindwa kutengeneza jeshi imara la nchi yako, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Mwisho niwatakie Waafrika maisha mema, umoja na mshikamano. Niombe viongozi wetu wa Afrika waisaidie Kongo DRC kuepusha na mauaji yanayoendelea kule. Hospitali za Kongo zimejaa majeruhi na maiti. Waafrika kama Waafrika tusikubali wenzetu wauawe kinyama namna ile. Tukiruhusu General Nangaa anakwenda na anachukua ardhi ya Kongo, alafu tunamchekea, leo ni Kongo, kesho ni pale. Leo utasema Kongo, kesho itakuja kwako. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba turuhusu namna hii ya hawa watu wanaokaa tu vyumbani huko kwa sababu ya wana tamaa ya utajiri, wana tamaa ya uongozi, wanakwenda wanaanzisha vita, wanaua watu, wanabaka watu, alafu sisi tunawaacha. Hapana. Afrika ni Afrika, lazima tusaidiane kama Waafrika wenyewe, na kwa sababu sisi wa Tanzania tunao uwezo wa kusaidia nchi zingine historically, tangu baba wa taifa alikuwa anasaidia mataifa haya mpaka leo utaratibu huo unaendelea. Kwa hiyo mimi nashauri taifa letu la Tanzania tuendelee kuwasaidia mataifa ya wenzetu, na wenyewe wawe na amani, wawe na utulivu kama tulivyo sisi. Tuwasaidie kwa kila hali kwa kweli, ili waweze kuwa na amani yao. Na mwisho nihitimishe tena kwa mara nyingine kwa neno. Unajua bwana, hii dunia hii ngumu sana. Dunia hii ni ngumu na dunia hii imekuwa sio salama. Lumumba aliuawa kwa sababu alikuwa ni mkweli, alipenda watu na alikuwa mlinzi wa rasilimali za DRC Congo. Wahuni sio watu. Wahuni wakikuona wewe ni threat kwao, watakutafutia taarifa nyingi za uongo, watakutengenezea taarifa nyingi. Ah, huyu jamaa yuko hivi, yuko hivi. Wakikushindwa watatafuta wakuue.
Wakikushindwa watakuwekea kirusi jirani yako. Wakikushindwa watakuroga. Hiyo ndio sifa ya wahuni. Wahuni wana umoja sana. Wahuni ni wahalifu. Wahalifu wana umoja sana dhidi ya watu wema. Ukiwa mwema unatembea ukiwa mauti. Ukiwa mhalifu unatembea ukiwa salama. Watu wema wanapata shida sana kuishi duniani hapa, lakini wahalifu wanaishi maisha marefu sana duniani hapa. Patrice Lumumba alikatishwa uhai wake akiwa na maono ya kuijenga Kongo na kuisaidia Kongo. Kwame Nkrumah alipambana sana, mwisho wake ukawa sio. Tunaazimisha kifo cha muasisi na baba wa taifa la Namibia, anaitwa Sam Nujoma ama Sam Mwakangale. Alipambana kutafuta uhuru wa Namibia, alikimbilia Tanzania hapa, mwalimu akampokea, akampa passport ya kwetu hapa, akampa jina la Sam Mwakangale, ni mwalimu wa chuo, si mwalimu na nini. Akaendelea kupambana, silaha zikitoka Algeria huko zinapitia hapa zinakwenda huko Namibia. Mwisho wa siku Namibia ikawa huru chini ya Sam Nujoma ama Sam Mwakangale kwa jina la Kitanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Afrika imepoteza mwanamajumui, mpiganaji, mwanamapinduzi, Mzee Sam Nujoma. Tutakukumbuka kwa mema yako, kwa mapenzi yako dhidi ya nchi yako ya Namibia, dhidi ya Waafrika wenzako. Hukutaka Wanamibia wapate shida, ulipambana. Hatimaye Namibia ikawa huru na hatimaye mwaka huu wa 25 umemaliza mwendo. Pumzika kwa amani sana Sam Nujoma, ndugu yetu, Mwafrika mwenzetu. Amen. Asanteni sana.